KADUSKO, KADUSKO, Kadus.
Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa mage. Ai. Sasa huu ni nani anapiga na private number? Ngai wakwa we wa magegania. Aiwa. Hey. Unaya juu mimi huwa sishiki private number. Magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Hehe. Unaye sasa amezidi. Eh? Hello?
Habari yako Nancy Wamboi Nyakio.
Ni nani na unajua je jina zangu?
Madam, haufai kuniuliza maswali kama hizo. Sawa? Unafaa kuniuliza ni siri yako gani najua.
Siri?
Si ndio? Najua siri yako.
Siri gani?
Ingia WhatsApp. Nimekutumia audio.
Audio? Hello? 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 Unaye ni siri gani anaongelelea? Kwa majina ni Nancy Wamboi Nyokabi, mshirika wa kanisa yako.
Nancy, karibu sana katika eneo la kitubio.
Asante sana Pastor.
Bwana awe nawe.
Amina.
Nancy, ningependa unieleze dhambi zako.
Miaka 2 iliyopita.
Nancy, ningependa uwe na courage, uwe na uvumilivu. Najua labda umepitia mambo mengi, labda umefanya mambo mengi mabaya, lakini Baba anayajua yote.
Amina.
Na Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7:3 ya kwamba tumeshasamehewa dhambi zetu na hakuna kitu ambacho Yesu hakijui. Kwa hivyo ushasamehewa dhambi zako.
Amen.
While you confess, it shows to God how humble, kunyenyekea venye umenyenyekea. Kwa hivyo ningependa ujue umeshasamehewa. Kwa hivyo Nancy, nieleze dhambi zako bila kushtuka.
Kuna kitu ambayo nilifanya ambayo huwa inaniumiza moyo hadi siku ya leo.
Kitu gani hiyo?
Kama nilivyosema, miaka 2 iliyopita nilikuwa nafanya kazi katika kampuni. Bosi wangu alinikasirisha sana sana, hadi nikahisi anafaa asikie ile uchungu pia mimi nilikuwa napitia wakati huo. Kwa huo wakati nilikuwa tu na kikombe cha uji peke yake. Nilichukua kikombe cha uji akiwa peke yake ofisini, nikajifunika uso, kisha nikaingia ofisini, kisha nikamwagilia hiyo kikombe cha uji kwa uso wake.
Hiko shida papaya. Ulimwagilia uji?
Ndio Pastor,
Ilikuwa uji moto ama ilikuwa uji baridi?
ilikuwa moto.
Ramaphosa. Rikida, rikiding ding ding. Ulimwagilia uji moto.
Ndio Pastor,
Ilikuwa uji pawa ama ilikuwa uji ya watoto?
ilikuwa uji power.
Hey!
Na venye ujipawa inakuanga mzito. Oi, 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 oi. Okay, Nancy. Ulipomwagilia uji huu, nini ambacho kilitendeka tena? Poshikira basoba. Jipe nguvu.
Nilipomwagilia nilitoroka. Kisha ile kikombe ambacho kilikuwa na uji nikaenda nikaiweka kwa loka ya workmate wangu. Kisha kulipofanya uchunguzi, workmate wangu akashikwa, kisha akapelekwa ndani, akahukumiwa kifungo cha miaka 5.
Miaka 5. Kifungo cha miaka kobole. Miaka ngovo. Miaka ndunya. Nasema miaka ndunya judunya ni kobole. Hori basika baya ba. 5 good years. Hoshi baba dariala. Ngovo ni ya mandazi.
Hello.
I hope umesikiza hiyo audio nimekutumia.
Unataka aje?
Sasa umeanza kuuliza zile maswali zenye zinafaa.
Sema unataka aje?
Madam, nataka utume 50,000 Kenya shillings. Usipotuma nitapeleka hiyo audio pale ulikuwa unafanya kazi.
Lakini hata hujui mahali mimi nilikuwa nafanya kazi.
Madam, nimefanya uchunguzi na nikajua ulikuwa unafanya kazi kwa kampuni ya kutengeneza vifuli. Si ndio? Sasa sikiza hapa madam. Uko na 24 hours ya kutuma hiyo pesa ama siri yako ijulikane.
Ay, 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 hapo sawa.
Hiyo imeingiana.
Nakwambia umegonga ndipo. Hiyo umeweza.
Hapo mara nimemtishia vizuri.
Au umemtishia venye inafaa.
Sasa ai, iko sawa.
Ai, nakwambia sauti inashtua.
Imetetemesha.
Imetetemesha.
Hii inaingia.
Kama mimi mwenyewe nashtuka na niko hapa.
Nakwambia hiyo pesa inaingia.
Na yeye, Na yeye.
Hiyo. Umesikia sauti yake imeanza kutetemeka.
Nimesikia.
Hiyo pesa
Kazi mzuri. Kazi mzuri.
Hapo sijakuangusha pesa.
Leo lazima nikununulie bia.
Bia pekee hapo utafanya vile unafanya.
Hapa wasichana nilikuambia tuachane nao.
Sawa pastor.
Sawa sawa.
Sawa pastor.
Unakunywa kadogo, unaomba kidogo.
Iko sawa pastor.
Saizi ni shida gani yake?
Madam, inauza pesa ngapi?
Siuzi.
Mimi sitaki uzi, nataka hii saa iko hapa.
Nimesema utoke, siuzi.
Auzi aje madam na umefungua duka?
Nimesema toka.
Acha hizo madam.
Hebu toka. Shika. Hello. Mama Kevo uko wapi? Sawa, nakuja. Kuja, nataka kutoka. Wacha kuuliza maswali mingi, nimekwambia ukuje na nimekupatia only 5 minutes ukue hapa. Nimesema 5 minutes. Mtoto mjinga.
Whatever you people did was robbery with violence.
Inspector, allow me to prepare the troop.
Itakuwa risky.
Usijaribu kukaribia huko. Those people are very dangerous. Kijana, una risk your life.
I risked my life the moment I said yes to this deal.
Was any one of you involved in helping the criminal escape?
The penalty of what you people did is death.
Mom! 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 Mom!
Tuingie ndani.
Ai, mimi hakuna penda ingia chenye haina mabati. Wanataka malaika wanione wakiwa mbinguni, wanipige picha ya post ni trend nikiwa uchi. Ai, there is no way. There is no way I'm shitting in a toilet that does not have shit.
Nataka umtafute, umfinyafinye.
What if the criminals bring us down before us bring them down?
Ai, wala cheza chini, wala karao, wala usinimade.
Ũyũ nĩ mũndũ wohereire mbũri tukutu igũrũ.
Ayubu.
Mama Kevo, siamini pastor anaweza nifanyia kitu kama hii.
Uko sure ulikuwa unaongea naye kwa simu?
Hakuwa yeye, but I'm sure he's behind it.
Niko sure pastor hawezi fanya kitu kama hiyo.
Kama hawezi fanya kitu kama hiyo, then explain to me, eh? Hii audio yenye ilikuwa imerekodiwa ilitoka wapi? Na nikiconfess pale tulikuwa tu wawili peke yake.
There's only one way to find out.
Which one?
Twende tupatane na yeye, halafu tumuulize.
Mimi huko siendi.
Mbona?
Hey, obvious atakataa.
How sure you atakataa, eh?
Hey.
Maybe vitu zimekuwa zikifanyika kwa church yetu zimekuwa zikifanyika without our pastor's consent.
How?
Last Sunday, pastor alikuwa na complain ati watu wanatoka kwa church na hajui mbona. Na kulingana na venye umeniambia, me I think watu wametoka walitoka kwa sababu maybe washaienda kuconfess dhambi zao kwa confession room, wakarekodiwa, alafu wakathreateniwa venye wewe pia umethreateniwa. Na wewe venye nakuona wewe, niko sure pia umejiambia hurudi hiyo church.
Hey, sirudi yote kanisa tena.
Exactly.
Ah, nijikute.
Hiyo ndio kitu nimekuwa nikiongelelea, eh? Watu wote wametoka kwa hiyo church wanadhani pastor ako behind their threats. But come to think of it, what if kama kuna mtu ameweka rekoda kwa hiyo confession room, ndio watu wakishasema dhambi zao mbaya mbaya zenye washafanya, awa threaten alafu awaitishe pesa?
Na by the way hapo uko na point.
Ndio maana nakwambia twende kwa pastor, umwambie hizi vitu zote zenye umeniambia, alafu tuone reaction yake. Wewe unaonaje?
Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Umefanya hili, umefanya lile, umenipa tuchipo.
Yesu!
Baba, nina kushukuru. Uliyoyatenda kwangu ni mengi, shuhuda zako hazielezeki. Ni nani?
Ni Cheledi na Nancy, tulikuwa tunataka kukuona.
Sai mnakuja huku sai? Okay, karibuni. Haya, chia lady. Ah, karibuni sana.
Asante.
Ah, karibuni sana.
Habari yako?
Amen, hallelujah. Niko salama sana. Ah, Nancy.
Amen.
Ah, karibuni sana. Ah, you may have a seat.
Aya, asante.
Hizi viti nyinyi ndio mlichanga mkaninunulia, kwa hivyo kaeni.
Asante.
Karibuni sana.
Na naona mnakaa smart smart, Mungu amewarembesha.
Pastor, huku kuna nukia chipo.
Kuna nuka chip. Haya, na ni ukweli. Unajua nilikuwa ninaombea watu wenye wanapikanga chips.
Umeombea mpaka room ikanuka chips.
Nimeombea mpaka huku kanuka chipo. Juu unajua nimepiga ombi how many hours?
3.
3 hours. Nimeshinda tu hapa nikitaja watu wanapiga chipo. Nina declare Baba bariki watu wa kupika chips. Nimetaja chipo karibu for 3 hours. Ndio maana kuna nuka hivyo chips.
You are truly a man of God, eh?
Amen.
A powerful man of God.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Glory to God.
Amen. Amen.
Na nashukuru Mungu sana.
Amen. Amen.
Nashukuru Mungu sana sijaombea watu wenye wanakunywanga pombe. Juu unajua mngepata hiyo ofisi yangu ikinuka pombe mngesema pastor nikalewa.
Ah, Pastor, hatuwezi sema kitu kama hiyo kabisa kabisa kabisa.
Mkajua.
Hatuwezi sema hivyo Pastor.
God bless you.
Hatuwezi.
May God bless you.
Amen. Amen. Amen.
Nancy, mbona anakaa ni kama kona stress? Uko sawa kweli? Ako sawa? Is there any problem?
Actually Pastor, ni mambo ya Nancy imefanya tukuje kukuona.
Kwani kuna shida? Kwa tena umefukuza bwana?
Hapana, hapana.
Last time alitwanga bwana yake.
Hapana, Nancy, mweke hiyo audio asikie.
Audio. Audio siwezi enda sahi.
Si audio. Si audio, audio.
Audio.
Kwa majina ni Nancy Wamboi Nyokabi, mshirika wa kanisa yako.
Nancy, karibu sana katika eneo la kitubio.
Asante sana Pastor.
Bwana awe nawe.
Amina.
Nancy, ningependa unieleze dhambi zako.
Miaka 2 iliyopita
Hii audio ulitoa wapi?
kuna mtu alinitumia na aliniambia nisipofanya venye anataka atapeleka hii audio kwa kampuni yenye nilikuwa nafanya kazi.
Shindwe. Kwani watu wanakaanga aje? Eh? Where do somebody get the audacity ya kukuja kwa confession chamber ana record mtu akitubu dhambi zake alafu anakuja na mthreat na mtumia pesa? Human beings are very wicked. They are wicked. Acha nikuambie Chairlady, I'm not going to tolerate such kind of conmanship in my church.
Hiyo ni tabia mbaya sana.
I don't preach this preaching. Sihubiri hivi.
Hubiri hivyo.
I won't tolerate it. Na acha nikuambie Nancy, huu mtu nitahakikisha nimemtafuta na nikampata.
Asante sana Pastor.
Karibu. This is very wrong. This is wickedness.
Tabia mbaya.
Haya, shikirabo papata.
Kwa hivyo nisitume pesa kwa sababu ule mtu alikuwa ameniambia nikikaa 24 hours kama sijatuma pesa atapeleka hiyo audio kwa kampuni, kwa nini ile kampuni nilikuwa nafanya kazi.
Hapo kwa pesa naona itabidi tu umetuma kwa sababu you know I'm not sure, sijui nitachukua muda kiasi gani kupata huo mtu. Juu hapa lazima ni fast. Lazima niende milimani nikaombee huko. Na siko sure kama nikienda bado naweza anguka kwa mlima nikufe. So I'm not that sure. So hiyo pesa we tuma tu, haina shida. Tuma tu ndio at least so that you can be safe. Na pia mimi nitatoa pesa kidogo nikupatie uongeze hapo hivyo ndio zitoshe, si ndio? Juu pia mimi Chairlady niko na makosa. Niko na makosa. I should not allow people to enter the confession chamber kama hii ndio tabia wanafanya. I should not. Kwa hivyo nitakusaidia.
Asante sana Pastor kwa kujitolea kunisaidia.
Karibu sana. Chairlady, she's your friend.
Ni kweli.
Pia unafaa utoe kitu kidogo at least ndio hizo pesa zifike. Juu hizo pesa ameitishwa ni pesa mingi sana, hatuwezi tukiwa peke yetu. 50,000. That's a huge amount of money. Hiyo ni pesa tunafaa tuchange sisi tusaidiane. Juu hizo pesa ni mingi sana. Si ndio? Kwani ni nini?
Umejuaje ameitishwa 50,000?
Asiye mwenyewe ndiye amesema.
Hakuna mahali mimi nimesema Pastor.
Haujataja 50,000?
Hakuna mahali mimi nimetaja pesa yoyote Pastor.
Oh, ni roho ameninenea.
Hapa hakuna kunenewa Pastor. Wewe ndio mkora.
Nani?
Wewe!
Mimi?
Mama Kevo, Nilikwambia aje? Nilikwambia from the word go, huyu pastor ndio ako behind everything. Lakini hukuniamini. Eh? Hiki kipasta ni kimwizi, kiconman na kiongo.
Tafadhali usiniite hiki kipasta. Usiniite hiki kipa. Usiniweke kwa ngeli moja na vyombo, unasikia? Mimi ni binadamu. Niko katika ngeli ya A wa.
Hey, hata ukue katika ngeli ya nyanya, hata ukue ngeli ya kina awa ama what, I don't care. The fact remain that wewe ni kipasta kimkora, kimwizi na everything.
Chaledi, tafadhali mkataze ama nitoe nguo.
Utoe nguo nini ifanyike?
Aone uchi mtakatifu wa pasta akufe.
Hey, hebu ona venye huyu pasta anaongea.
I'm really disappointed in you. Eh? Unawezaje fanya mshirika wako kitu kama hiyo wewe?
Ona Chaledi, kaa chini tu.
Naenda kwa WhatsApp group ndio watu wajue what kind of a pastor you are. Hebu tuone Nancy.
Ona Chaledi, Chaledi tunaweza ongea.
Twende. Wewe.
Chechea, chechea. Shika chipo. Chaledi, aki tafadhali msiguze WhatsApp group na mlinitoa admin. Chaledi. Ai, sasa hizi ni shida gani nimejiletea walai? Haya, hapo napo nimejipeana. Guy. Yaani nimeropokwa nikasema kila kitu. Wa. Na ni ukweli venye wanasemanga, nguruwe hujikaranga na mafuta yake yenyewe. Woi, nimejikaranga. Mimi kama nguruwe nimejikaranga. Guy, aki mimi ni nguruwe. Nimejikaranga. Guy, naungua. Woi, moto. Ahai. Guy, nguruwe inaungua. Guy, ay, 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 nguruwe, moto. Woi, nyama, nyama, nyama. Nyama, nyama, nyama. Ha, ya nguru, nyama, ya nguru. Hello, ladies and gentlemen. Hello, ladies and gentlemen. I hope you have enjoyed the show. I hope you have enjoyed the show. Have you? Kama show imekubamba, hiyo ndio furaha yetu, because we normally do this wonderful show specifically for you. Thanks for watching. Anyway, today I just want to thank each and every person who has taken his or her time to visit our website na aka watch series yetu mpya by the name The Twist of Justice. Manze, asanteni sana kwa kuwatch hii series yetu kwa website yetu. And now, I have some good news for you. Guess the news. Guess the news. Okay, here is the news. On 26th of November, actually next week. Yeah, next week on 26th of November 2025, we will be posting a new show on our website. Yes, you heard me correct. We'll be posting a new show on our website. Show inaitwa The Notorious Deputy. Aye! You are really going to enjoy this wonderful show. Ah, hina ina hauwezi kosa. Hii hauwezi hata. Juu nakwambia hii. Ah, okay. Wacha niachie hapo. So mark your calendars on 26th of November. Tune into our website, that is www.kaduskotv.com, and watch this new show by the name The Notorious Deputy. Na yenye bado mja watch Twist of Justice, the show is still available on our website. Visit website yetu, upgrade to a plan. And as I told you, you can watch from as low as 20 shilling. Unalipa 20 bob, una watch series mzima ya Twist of Justice from episode 1 mpaka episode 6. Sawa sawa, see you on the next episode. Don't forget to mark your calendar. 26th of November on our website, tunaangusha bonge la sinema by the name The Notorious Deputy. Guess who's the deputy?